While another was killed and dumped in a ditch around the scene and then covered with stones.
Nilikuwa na shamba hapa, nyumba yangu ilibomolewa ya 4.2 million, na wakati huo serikali ambayo imetoka mamlakani ikatuwekea curfew on Friday. Kufika usiku saa 7, saa 5, wananchi walikuwa nje ya baridi, watoto wa shule walikuwa nje ya baridi. Sababu na maana hatungejua kwa nini serikali tukufu ambayo iko mamlakani ingepomolea watu nyumba usiku kama wizi.
Mama Rachel, tunaomba haki ututetee. Tumelia kwa sababu tulibomolewa, tulikuwa tumelala, tulipatwa kama mimi nilikuwa na mtoto mdogo. Mama Rachel, wewe ndio mtetezi wetu, haki tunaomba ututetee.
Hatuna nafasi ya kukutukana, lakini ujue tulikuchagua kwa sababu ya hii kazi. Masai wanatoka mbali huko wanakuja kupiga watu mshale hapa. Sasa kuna kijana kwa Mama Lucy ameaga dunia, wengine wako na mishale kwa miguu, na wewe uko tu umerelax kwa nyumba. Tunataka uelewe hii maneno Karauri, tulikuchagua kwa sababu ya hii kazi.
We are promising that we shall do our level best. This area remain an area that requires total security. We shall not leave any stone unturned. Several people have been arrested and they are going to be charged with various offenses relating to money.